Naam, Marekani imeiteka dunia juma hili kutokana na uchaguzi ambao umefanyika katika taifa hilo, na hivi sasa wakiwa katika hatua ya kutangaza matokeo, lakini kura zikiwa bado zinaendelea kuhesabiwa katika taifa hilo, na kura hizo zikiwa zinahesabiwa katika baadhi ya majimbo yakiwemo ya Pennsylvania na Georgia yanayoendelea kutolewa macho katika uchaguzi wa Marekani, pengine katika ile hatua ya kwenda kuamua mshindi wa uchaguzi huo. Ni mchuano wa aina yake na shauku ya dunia ni kuona nani ataibuka mshindi kati ya rais wa sasa Donald Trump wa chama cha Republican ambaye anatetea nafasi hiyo kwa awamu ya pili ya uongozi kwa mujibu wa katiba ya Marekani, na huyu ndiye ambaye aliingia madarakani mwaka 2016 baada ya kumshinda Hillary Clinton. Mpinzani wake kwa mwaka huu ni Joe Biden wa chama cha Democrat ambaye pia ameshawahi kuwa makamu wa rais wakati wa uongozi wa Barack Obama. Endapo Biden atafanikiwa kumng'oa Trump katika awamu hii ya uongozi, atamfanya kiongozi huyo kuungana na Gerald Ford, Jimmy Carter na George H.W. Bush kuwa viongozi wa taifa la Marekani ambao wameshindwa uchaguzi wakiwa madarakani. Wakati wagombea hao wote wawili kwa maana Joe Biden na Donald Trump wakiwa wanawania zile kura 270 za majimbo. Mimi na wewe tunakutana hapa katika Chekeche kuangalia uchaguzi wa Marekani na yanayotokana na uchaguzi huo. Na katika kuiangalia hayo basi, hapa studio tumemwalika Dr. Richard Mbunda. Dr. Mbunda, karibu sana.
Asante.
Na tunashukuru kuwa naye katika nafasi hii.
Na mimi pia.
Asante sana. Yeye ni mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Si yeye tu tuliye naye kwa wakati huu, lakini katika mjadala huu pia tunaye Mubelwa Bandio kutoka kule nchini Marekani. Mubelwa, habari ya wakati huu?
Salama tu, habari za huko?
Salama kabisa. Mubelwa yeye ni mkazi wa Maryland ambaye tutakuwa naye katika mjadala huu. Mimi ni Raymond Nyamwihula na moja kwa moja tuanzie kwako Mubelwa. Matokeo ya mwaka huu yanaonekana kuchelewa na hayajatoa mshindi rasmi mpaka hivi sasa. Hali hii inaonekana ni tofauti na chaguzi nyingine zilizopita za hivi karibuni, ukitoa uchaguzi wa mwaka 2000. Kwa ujumla wake, hali hii ya kuchelewa kwa matokeo inapokewa vipi huko Marekani?
Amani, nimekosa kidogo hapo mwisho wa swali kidogo, unasema?
Narejea tena swali ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu mpaka sasa hujatoa mshindi rasmi wa urais wa Marekani, hali ambayo inatazama ni tofauti na chaguzi nyingine zilizopita. Hii inapokewa vipi na Wamarekani?
Wanafikiri kwanza ni kwa sababu ya asili yenyewe, asili namna ambavyo uchaguzi ulifanyika. Watu walitambua kwamba kwa sababu uchaguzi utafanyika katika kipindi hiki ama niseme zama hizi za corona, tayari ilishafahamika kwamba kidogo kutakuwa kuna kuchelewa, kwa sababu walihimiza watu wengi waweze kupiga kura kwa njia ya kwa kupiga kura kabla, kwa maana kwamba wapo ambao walikuwa wanakwenda katika vituo ambavyo vilifunguliwa kabla na kupiga kura, na wapo ambao walikuwa wanatuma kura zao, kwa maana kwamba ungeweza kuomba kura zikatumwa, alafu ukaweza kuijaza na kuipeleka. Sasa ilifahamika katika baadhi ya majimbo kwamba tayari ingechelewa kwa sababu kulingana na jimbo lilopo, yapo majimbo ambayo yalikuwa yanaanza kuhesabu kura kadri zilivyokuwa zikifika, kwa mfano jimbo la Ohio, lakini Pennsylvania, Michigan na baadhi ya majimbo walisema kwamba wataanza kuhesabu kura baada ya kuwa wamefunga vituo vya kupigia kura kwa siku husika. Kwa hiyo tulikwisha kutegemea hilo, na hasa baada ya kutambulika kwamba takriban watu milioni 102 walikuwa wamepiga kura za kabla, ilionekana fika kwamba kwenye baadhi ya majimbo itachukua muda, na ndivyo ambavyo imekuwa na ndivyo ambavyo itakuwa kwa baadhi ya majimbo, watamaliza kuhesabu pengine mwishoni mwa juma lijalo.
Kwa maana nyingine ni kwamba Mubelwa, hali hii hauwezi kuiweka kando na mfumo wa uchaguzi wa Marekani, sio?
Kwa sasa nafikiri naweza kusema kwamba hapana. Kwa sasa ni kama vile zaidi ni hali ambavyo uchaguzi, kwa namna ambavyo uchaguzi umefanyika mwaka huu. Sababu ya kwanza, mazingira ambayo uchaguzi umefanyika, na jambo la tatu ni kwamba namna ambavyo kumekuwa na tofauti za kiitikadi ambazo zimelazimisha watu wengi sana kwenda kupiga kura, kuweza kuvunja rekodi. Hivi tunavyozungumza, Joe Biden hajatangazwa mshindi, lakini ana kura nyingi kuliko kiumbe mwingine yeyote aliyewahi kugombea hapa nchini Marekani. Ni kwa sababu watu kwa namna moja ama nyingine waliamua kwenda kupiga kura kwa sababu ambazo wanaziamini wao. Kwa hiyo idadi ya watu, aina ya mfumo maisha tulivyo hivi sasa. Kumbuke sisi hapa corona bado ipo, inachukua wastani wa watu wanaambukizwa watu mpaka 100,000 kwa siku kwa wiki hii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata namna ya kutenda kazi pia si kama ambavyo imekuwa katika miaka yote iliyopita.
Kabla sijaja kwa Dr. Mbunda Pabandio, wakati haya yakiendelea, tunamwona rais aliyepo madarakani Donald Trump anaendelea kusisitiza kila anapoongea na waandishi wa habari kwamba kuna wizi wa kura, lakini hatoi ushahidi hadharani. Pengine hili nalo linakaa vipi wakati huu ambapo matokeo yakiwa yanasubiriwa?
Wizi wa kura Sidhani kama ni jambo ambalo anastahili kulitumia, na hata unaweza ukaona kwamba watu ambao wangestahili kumuunga mkono, wizara yake ya sheria, baadhi ya wanasheria ambao wako nje ya White House hawasemi chochote kwa sababu kuna mapungufu katika upigaji kura. Hakuna ambaye hakutegemea hilo. Hata katika nchi ambazo zina watu milioni 10 hilo linatokea, na unaweza ukafikiria watu zaidi ya milioni 150 wakipiga kura, lazima kutakuwa kuna mapungufu ya hapa na pale. Watu wanachojiuliza ni kwamba je, mapungufu haya yametosha kubadili ama kumfanya asishinde ama kutoelekea kushinda kama ambavyo anasema? Sidhani. Pia watu wanafikiria kwamba je, anaweza kukusanya ushahidi wa kusema kwamba ushahidi huu unadhihirisha kwamba kura anazozidi Joe Biden katika maeneo haya ambazo ni maelfu kwa makumi elfu ya kura, je, hizi zimetokana na hili? Hapana. Lakini ndio maana kwenye majimbo kama Georgia ambako kidogo kuna tofauti ndogo ya kura, sheria za jimbo zinaruhusu kwamba kama kuna pungufu ya asilimia sifuri nukta robo asilimia ya kura, kitu ambacho ndio ambacho kimetokea hivi sasa, basi anaweza akaomba kura zihesabiwe upya, na ndicho ambacho amefanya. Lakini kuhusu wizi wa kura, hapana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nafikiri hata watu walio ndani ya chama chake sasa wameanza kumwambia kwamba acha mfumo uliopo ambao umetufanyia demokrasia kwa zaidi ya miaka 200 uendelee kufanya kazi, na pengine sasa iwe ni maslahi ya taifa kuliko maslahi yake binafsi.
Bandio, tunashukuru sana, nitarejea tena kwako. Dr. Mbunda, tumesikia hoja ambazo anazieleza Bandio kwa jinsi ambavyo hali inaendelea kule Marekani. Itoshe kusema kwamba Trump anatapatapa?
Nadhani ni kati ya mambo ambayo Trump amekuwa akikosolewa ni namna ambavyo anatoa image ya Marekani, kwa sababu Marekani anaangaliwa kama kiongozi wa demokrasia katika mambo ya kidemokrasia, na amekuwa vile vile kama wanaiteje kule jeshini wanaita military police, Yaani yule ambaye wa kuangalia nchi zingine zinafanyeje katika hii zana nzima ya demokrasia. Sasa inavyoonekana yeye anatoa tu tuhuma bila kuwa na ushahidi wowote, nadhani anaipaka matope Marekani. Na hata ukiangalia sasa kwa maana ya maono ya kiongozi au hata udhabiti wa kiongozi, unamwona Joe Biden sasa anakuja juu vizuri sana, maana katika hotuba yake aliyoitoa mapema leo asubuhi kwa saa zetu za Afrika Mashariki, yani anaonyesha kabisa kwamba ni kiongozi, kwa sababu hajajitangaza kama ameshinda, ila ana project, anaonyesha kwamba mwelekeo unaonyesha kwamba tutashinda na nini, lakini hasemi, haishii hapo tu, anaanza kuonyesha ni kwa jinsi gani labda pengine ule ushindi kama akishinda watajaribu kuiponya Marekani ambaye anasema ina migawanyiko mingi tu mpaka hata ubaguzi wa rangi, lakini vile vile akazungumzia hata hilo janga la nani la corona ambalo naonekana bado ni tatizo kubwa kule, lakini vile vile anazungumzia mambo mengine ya kimataifa ikiwemo mambo ya kimazingira ambayo hivi karibuni tu Marekani imejitoa kwenye ule wanaiteje ile mkataba wa Paris, unaona.
Anaongelea ule mwelekeo. La corona. Ule mkataba
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Biden anaonekana kuwa na maono ya kiuongozi zaidi kuliko Trump ambaye anatapatapa.
kuliko Trump ambaye yuko madarakani hivi sasa.
Naam.
Aha. Bandio, nirejee tena kwako, umezungumzia majimbo haya ambayo yanatazamwa hivi sasa, mathalan Pennsylvania pamoja na Georgia, lakini tumesikia Georgia walitangaza kwamba kuna kurudia kwa kuhesabu kura. Hebu tueleweshe katika hili, kulikoni?
Tofauti yenu ni ndogo kwa kiasi fulani. Aliyeshindwa anaruhusiwa kuomba kurudia kwa kuhesabika kura. Hilo ni jambo la kawaida, ni jambo la kikatiba, ni jambo la haki. Kwa hiyo nafikiri Trump ameamua kufanya hivyo. Lakini hivi tunavyozungumza bado pia lazima kwanza wasubiri mpaka kura zote zikamilike. Ukumbuke kuna wale wanajeshi ambao wako nje ya nchi nao wametuma kura zao, lakini bado kulikuwa kuna kura takriban kura kadhaa kama 4,000 elfu ngapi ambazo bado zilikuwa hazijahesabiwa. Kwa hiyo wanachosubiri kwanza ni kumaliza kuhesabu zile kura, alafu baada ya hapo wazicertify, ambao nafikiri itafanyika tarehe 20. Kama itaonekana bado ni ndani ya zile namba ambazo anastahili ama ana haki ya kuweza kuomba kura zihesabiwe tena, zitahesabiwa. Lakini Georgia pia sio kuna tatizo jingine, lakini kuna kitu kingine ambacho tofauti na baadhi ya majimbo, jimbo la Georgia mshindi lazima apate asilimia 50 na kura moja. Kwa hiyo lazima iwe asilimia zaidi ya 50 ya zile kura. Na hivi tunavyoangalia hivi sasa hakuna ambaye amepata asilimia 50. Kwa hiyo katika nafasi zote kwa mfano za maseneta ni lazima watarudia Januari, kwa sababu lazima hakuna aliyefikisha asilimia 50. Na naangalia Donald Trump pamoja na Joe Biden hakuna aliyefikisha asilimia 50. Kwa hiyo pia upo uwezekano kwamba Kama Georgia ndio lingekuwa jimbo ambalo linatupa matokeo, pengine kungekuwa kuna kusubiri zaidi, kwa sababu ni lazima kuwe na runoff kama hawajatimiza 50%. Na ndio maana sasa hivi unaangalia watu wengi sana hawazungumzii Georgia, wanazungumzia Pennsylvania, kwa sababu kama Pennsylvania itamaliza utata huu, basi hakuna shaka kwamba Joe Biden atakuwa ni rais wa 46, kwa sababu kama atapata zile kura 20 za kimajimbo, ina maana atakuwa amepitisha kura 270 anazostahili kupata ili kuweza kutangazwa kama rais mteule.
Bandio, kuna swala ambalo nimekuwa naliona na hata baadhi ya watu wamekuwa wanahoji. Ukifuatilia vyombo hivi vikubwa vya habari, mathalan tumeona BBC, tumeona watu kama Fox, katika utoaji wa taarifa za matokeo kumekuwa kama kuna kupishana kwa takwimu. Mathalan katika kutafuta vile viti 270, wapo wanaosema Biden ameshanyakua 264 dhidi ya 214 vya Trump, wakati wengine wanasema ni Biden na 253 dhidi ya 214. Hebu tuweke sawa katika hili.
Kwa hiyo kura zinahesabiwa. Kwanza niweke vitu viwili. Kuna kura ambazo zinahesabiwa kura za mtu mmoja mmoja ambazo zinaitwa popular vote, ambazo ukiziangalia hizo Biden tayari yuko kwenye milioni 74,800,000 na kumi na kitu elfu hivi, wakati Trump yuko kwenye milioni 70,500,000 na kitu. Hizo tayari hivi sasa zipo. Sasa kinachotokea ni kwamba mtu anapoonekana kwamba ameshinda katika jimbo fulani, anapewa kura za kimajimbo na zile kura za kimajimbo sasa inategemea na baadhi ya watu. Sasa kwanza ukiangalia kura za mmoja mmoja, kwa maana zile kura ambazo zinaitwa popular vote ambazo zinaingia katika poto ya tume na kisha kwenda kuingia katika vyombo vya habari, zile zinafanana katika vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo ukiingia sehemu yote sasa hivi, ukiingia ukaangalia hivi tunavyozungumza, itakwambia kwamba Joe Biden ana kura 74,811,378. Hiyo itakuwa hivyo, na hiyo ni katika vyombo vyote. Lakini sasa kwenye hili swali lako kwenye kura za kimajimbo ni kwamba kulingana na chombo husika, wao huwa wanaangalia hasa kulingana na source walionayo, kusema kwamba sasa katika jimbo la kwa mfano utata uliopo hapa sasa hivi ni katika jimbo la Arizona. Baadhi ya vyombo vya habari Associated Press na Fox News walikuwa vyombo vya kwanza kabisa kusema kwamba kulingana na takwimu tulizonazo, idadi ya kura zilizosalia, hata kama ana performance ilivyo, hata kama Donald Trump ataendelea kuperform kwa namna hii, hana uwezo wa kumpiku Joe Biden. Kwa hiyo tunatangaza kwamba hivi sasa kura zote, kura 11 katika jimbo la Arizona ni za Joe Biden. Baadhi ya vyombo wamekuwa wahafidhina kidogo, wamekuwa conservative katika kutoa hilo tangazo. Kwa hiyo tofauti imekuja hapo. Nikwambie tu mpaka hivi sasa hakuna jimbo ambalo nafikiri limekwisha kamilisha kuhesabu. Nazungumzia jimbo kama California, licha ya kwamba walitoa kura 55 za kimajimbo kwa Joe Biden siku ya uchaguzi. Hivi tunavyozungumza nadhani kama ameshafika theluthi tatu ya kuhesabu kura zote, lakini ilikwisha kujulikana kwa kura zilizoingia na kwa namna ambavyo lile jimbo liko tayari zitakwenda upande wa Joe Biden. Kwa hiyo kura za mmoja mmoja hizo zinafanana katika vyombo vyote vya habari kwa sababu wanavipata katika poto moja, lakini kumtabiri mtu nani amekuwa mshindi katika jimbo husika, bado hiyo inategemea na namna ambavyo wale watu wanakuwa na data, kura zilizobaki na kama zina uwezo wa kuweka tofauti.
Joe Biden.
Kama ikishaonekana wazi kwamba mtu wa pili hana namna ya kuweza kumshinda mtu wa kwanza, kwa mfano kama sasa hivi Joe Biden akishinda Pennsylvania, akishafikisha 270, haijalishi Trump atafanya nini katika majimbo yote, hataweza kufikisha 270. Kwa hiyo atatangazwa kuwa rais hata kama kuna kura zinahesabiwa katika maeneo ya Georgia.
Dr. Mbunda, hapa kuna kila dalili kwamba sasa Joe Biden ndiye anaelekea kuwa rais wa 46 wa Marekani, na ikitajwa kwamba akiwa na umri mkubwa zaidi. Ana kazi gani kubwa mbele yake?
Kazi ni kubwa kwa sababu ukiangalia ahadi ambazo wamezitoa Democrats ni ahadi ambazo zitawafanya wafanye kazi kweli kweli. Kwa sababu kwanza nilikuwa nimeanza kugusia kwanza hiyo image yao ya kimataifa ambayo kutokana tu na mtazamo wake Trump yeye alikuwa hajajikita sana kwenye hilo. Kwa hiyo na ukiangalia sera zake nyingi zilikuwa ni kujaribu, wanaita ku roll back, mambo yote ambayo aliyafanya Obama of course na Biden akiwa kama makamu wake wa rais.
Msaidizi wake.
Kwa mfano kule kule tu katika mambo ya biashara, NAFTA, utakumbuka NAFTA ni kati ya hizo regional trade arrangements ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu na tunafundisha madarasani huko kwamba ni kati ambazo ya trade arrangement ambazo zilifanikiwa, lakini yeye akaipiga nyundo na akasema kwamba naam, no, ile ilikuwa muda kabla hata ya Obama, na akaanzisha yani bilateral arrangement na Mexico, na anasema saizi yupo kwenye mchakato wa kuanzisha Mipangilio mingine ya kibiashara na Canada.
Kwa sababu tumefanywa na mtangulizi wake.
Sasa unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo labda pengine Wamarekani hawakuvipenda. Kwa hiyo inatakiwa Joe Biden na serikali yake wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanarudisha mpangilio kama hivyo. Lakini swala hilo hilo la image ya kimataifa, utakumbuka kwamba Trump ameburuzana sana na Ulaya, lakini vile vile hata na China. China wanachofanya saa hizi ni kuwekeana, kupandishiana nani tu.
Kila mtu anamtunisha msuli mwenzake.
Yani ni kupandishiana zile ni tariffs, Ushuru, kupandishana ushuru tu wa bidhaa.
Ushuru.
Naambiwa kwa mfano Marekani ushuru walioipandishia China umefika mpaka bilioni dola za Marekani bilioni 300. China nao wakaendaenda mpaka bilioni 100, lakini baadaye wakaona labda pengine sio njia sahihi, kwa sababu biashara wanahitaji na inawasaidia wote. Na actually huko kutunishana misuli hakujaleta picha nzuri au sura nzuri ya kibiashara duniani. Kwa hiyo nadhani itakuwa tena ni fursa ya Joe Biden kujaribu kuboresha mahusiano ya kimataifa ambayo ndio ilikuwa ni nembo kubwa ya utawala wa Obama. Na kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba Marekani anaangaliwa kama kiongozi wa dunia katika mambo mengi, demokrasia, lakini vile vile hata katika mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba anahitaji kuenenda katika mwenendo ambao unajenga imani na nchi zingine za kimataifa. Naam.
Asante sana Dr. Mbunda kwa maelezo hayo. Hii ni Chekeche tukiangalia uchaguzi wa Marekani na yanayojiri baada ya kura zimeshapigwa, sasa zinahesabiwa na matokeo yakiwa yanaendelea kutangazwa, wakati ambapo Joe Biden anaonekana anaendelea kuongoza dhidi ya rais wa sasa Donald Trump. Mimi ni Raymond Nyamwihula, endelea kubaki nasi. Karibu sana, bado upo nami Raymond Nyamwihula katika Chekeche tukiangalia uchaguzi wa Marekani, nikiwa naye hapa Dr. Richard Mbunda, mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tunaye Mubelwa Bandio kutoka kule nchini Marekani akiwa katika mji wa Maryland. Bandio, sasa nini kinafuata kati ya sasa na Januari 20, 2021 wakati ambapo rais ajaye anatarajiwa kuanza kazi rasmi?
Kwa nafikiri baadhi ya watu wameanza kuona kuna vitu ambavyo vimeanza kuonekana kwamba kama hizi dalili tayari zimeanza kuonyesha kwamba ni kama vile Joe Biden atakuja kuwa mshindi. Baadhi ya mambo yameanza kuongezeka, watu wameanza kusikia na kusoma kwamba ameanza kuongezewa ulinzi, ukiwemo ulinzi wa anga, watu wa wale Secret Service pia wameweza kuongezeka kwake. Anaanza kukusanya timu, anaanza kuangalia namna kuweza kuibadilisha, kwa anaanza kutengeneza kitu kinaitwa transition team. Wakati huo huo, kulingana na protocol jinsi zilivyo, rais naye pia anaanza kujiandaa katika kipindi hiki kuweza kuja kukabidhiana. Hapa kuna protocol nyingi sana mpaka siku yenyewe ya rais anapokuja kuapishwa saa 6 kamili Januari 20 ya mwaka unaofuata. Lakini pamoja na mambo mengine, rais ataanza kuangalia katika zile cabinet tisa ambazo ziko hapa, aanze kuangalia nani ataweza kuongoza wale watu, aanze kuangalia namna gani yule atakayekuja kuongoza atajaribu kuwa sehemu ya suluhisho katika ajenda alizozungumza. Amezungumza hapo mwalimu kwamba kuna baadhi ya vitu, kuna ahadi ambazo Joe Biden alikuwa amezitoa wakati wa kampeni.
Joe Biden.
Hilo ni jambo moja, lakini pia kuna makundi ambayo yalionekana kumsupport yeye katika ajenda ya kutaka kumwondoa Rais Donald Trump. Tunatambua katika siasa kuna watu wa aina mbili, wanaokupigia kura kwa sababu wanakutaka na wanaokupigia kura kwa sababu hawamtaki mtu mwingine. Kwa hiyo hawa wote pia lazima kuangalia tu kwamba unataka kuwaleta vipi. Kwa hiyo anaanza kutengeneza timu ambayo itamsaidia katika transition na kuja kufanya utawala wakati ujao. Anaanza kupokea baadhi ya briefings ambazo alikuwa hazipati nyakati za nyuma, lakini sasa hivi zinaanza kuongezeka kuhusiana na masuala ya usalama wa taifa. Kwa namna moja ama nyingine ni kama anakuwa kama nusu rais hivi. Nusu rais anaanza kuingia katika mfumo ambao utaweza kumwezesha ili Januari 20 pale anapoingia tu madarakani, unaanza kuona kazi inaanza siku ya kwanza, na mara nyingi wanapimwa katika siku 100 za mwanzo. Kwa hiyo kuna maandalizi mengi ambayo yanakuwa yanaendelea hivi sasa. Hivi tunavyozungumza wanapitia na kuibrush kuona kwamba hotuba yake ambayo itakuwa ya kwanza kukubali ama acceptance speech itakuwaje na itagusia mambo gani, na watu wataanza kuangalia miaka 4 ijayo iko vipi kuanzia wakati huu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatendeka ndani kwake yeye kama mwanasiasa, lakini pia kuanza kuunda serikali na pia kuanza kutengeneza mfumo ambao anaamini kwamba utaweza kumuongoza pale atakapoingia madarakani saa 6 kamili Januari 20, 2021.
Wafuasi wa pande zote mbili kwa maana Democrat pamoja na Republican, hali hii inayoendelea hivi sasa wanaipokea vipi kuelekea katika hiyo hatua ya pengine kutangazwa mshindi rasmi?
Kwa hiyo kama sijui kama nilipata kusema, lakini bado inaaminika kwamba nchi hii imegawanyika kiitikadi kuliko ambavyo ilipata kugawanyika katika siasa za hivi karibuni, kwa maana kwamba wapo wale ambao ni wa katikati, ni wa centrist, lakini sasa hata katika ndani ya utakumbuka Republican mwaka 2010 walikuja na kitu inaitwa Tea Party, au walikuwa ni wahafidhina upande wa kulia kabisa. Sasa Democrats nao wamekuja na watu ambao wanaitwa progressive, au wamezidi kwenda kushoto kuliko walipo watu wengi, na huko ndo unakuta kina Elizabeth Warren na kina Cortez na wengine. Sasa hao wote wamekuwa sehemu ya mapambano. Wale ambao wako upande wa kulia zaidi ndio ambao wamewezesha na kwenda kuwavuta watu wengi kwa ajili ya kumpigia kura Rais Donald Trump, na upande wa kushoto nao wakamobilize kuweza kumpigia kura Joe Biden. Kilichopo sasa hivi ni kwamba kulingana na nani unayemuuliza na sera zake ziko mbali kiasi gani kutoka katikati, kwa maana kutoka kuwa centrist, unaweza kupata majibu tofauti, lakini wapo ambao tayari wamempachika Joe Biden. Ukiongea na watu wahafidhina kabisa, wanamuona Joe Biden kama socialist, na ndio maana umeona Joe Biden anafanya vizuri kwenye maeneo kama Florida, kwa sababu kule kuna asilimia kubwa ya watu kutoka Cuba ambao waliaminishwa kwamba Joe Biden anafikiria kama alivyokuwa anafikiria Fidel Castro. Kwa hiyo ukiangalia mambo kama hayo unaweza kuona kabisa kwamba kumbe kuna kazi kubwa sana ya kujenga jamii hivi sasa, kwa sababu kulingana na nani unamuuliza, hali iliyopo hivi sasa, wapo ambao wanatamani Trump apigane kufa kupona ili aweze kuhakikisha kwamba anashinda, kwa sababu wao wanaamini anachokisema kwamba bado ana nafasi ya kushinda, na wapo watu ambao wanaamini kwamba Trump alikuwa sehemu ya matatizo, amegawa nchi, amefanya baadhi ya mambo ambayo wao wasingependa kuyaona, wanaona kabisa huu ni wakati wa kuondoka. Kulingana na nani unamuuliza, utapata majibu tofauti.
Nitarejea tena kwako katika swali hili ambalo nalianza kwa Dr. Mbunda hapa wakati Mbelwa anatukumbusha hapa kwamba hiyo hali ya baadhi ya wafuasi wa Trump kuona kwamba wanatamani kuona anapigana zaidi. Tunakumbuka wakati fulani alionyesha dalili na tamko la kuonekana kutokubaliana na matokeo yatakayotolewa. Lakini hata hapa karibuni tumeona yeye na kambi yake wanajaribu kwenda katika baadhi ya mahakama kupinga matokeo yanaendelea kutolewa, ingawa baadhi ya mahakama zimeonekana kama hazikubali hoja hii. Unaona dalili ya Trump kuja kukubali matokeo katika hali ambayo ni utamaduni uliozoeleka Marekani?
Naam, ni utamaduni uliozoeleka Marekani, na naamini kabisa lazima itafika muda atakubali. Jana nilipitia taarifa moja inayosema yani wale wasaidizi wake wa karibu kabisa wameshagundua kwamba Trump anaenda kushindwa, na lakini wanaogopa kumwambia labda kutokana na haiba yake, manake Trump ni mtu mmoja na saa nyingine ni ngumu kumcontrol. Kwa hiyo nikawa nasoma naambiwa wanataka la mtume labda pengine binti yake Ivanka.
Ivanka.
Ivanka au yule nani yule
Yule wa kiume
no, nadhani Ivanka ndo anaonekana ni mtu ambaye labda anaweza kumudu kidogo kwa ajili ya kwenda kumshawishi akubali kwamba matokeo yamemkalia kushoto.
Jared.
Kwa hiyo lakini itakuwa ni of course ni haki yake ya msingi kabisa kufungua kesi pale anapoona kwamba labda pengine hakutendewa haki au anapoona labda pengine kulikuwa na giliba za kiuchaguzi na kama alivyosema Bandio kwamba kura zinaweza zikahesabiwa na nadhani kiutaratibu sasa inatakiwa zile kesi zenyewe ziwe nyingi nyingi, kwa sababu zitafunguliwa labda Pennsylvania kila jimbo, kila pale ambapo anaona kwamba labda pengine mwenendo wa uhesabuji wa kura ukwenda sawa.
Karibia kila jimbo hakubaliana na matokeo
Ila mimi nadhani Trump anatakiwa ajilaumu mwenyewe kwa sababu katika wakati wa kampeni alikuwa anawahimiza wafuasi wake kwamba wajitokeze kwenda kupiga kura, wasipige kura ambazo zitatumwa kwa nani kwa njia ya posta.
Kwa njia ya posta.
Kwa hiyo sasa ndo maana unashangaa kwamba niliona jedwali moja linaonyesha kwamba kura nyingi ambazo zinatumwa kwa njia ya posta ni za Democrat, za Biden Lakini kura ambazo zimetumwa kwake ni chache sana. Na sasa ndo maana mwanzoni ilionekana kwamba anaongoza kwa sababu zilikuwa zinahesabiwa zile ambazo hasa kwenye hayo majimbo ambayo unahesabu kwanza zile ambazo zilipigwa pale physically, alikuwa anaonekana anaongoza, lakini walivyoanza sasa kufungua zile zilizotumwa kwa njia ya posta mambo yakabadilika.
Mambo yanabadilika,
Kwa hiyo akaanza sasa kupiga kelele kwamba hapana hapo na katika speech yake alisema wazi kwamba zikihesabiwa kura halali kura halali yeye ni zile ambazo watu walipiga atakuwa ameshinda, lakini wakihesabu kura ambazo sio halali anasema anaweza akaanguka.
watu wanazopiga sikia wenyewe.
Kwa hiyo lakini nadhani mwisho wa siku Itabidi tu akubaliane na matokeo, yeah.
Kubaliana na hali. Aha. Bandio, nimalizie kwako na swala hilo hilo la kukubali matokeo ama kukubali kushindwa kwa Trump. Naona imeonekana imekuwa ni gumzo.
Yeah, Trump hajawahi kuwa mtu ambaye kwanza maisha yake kabla ya hapa wanasema kwamba hakuwahi kuwa katika mazingira ambayo alikuwa anaambiwa nini cha kufanya. Hakuwahi kuwa chini ya bodi na nini, na ndio maana kila kitu alikuwa anaongoza mwenyewe. Kuingia katika siasa, hasa katika ofisi kubwa kama hii ambayo lazima uendane pia sio tu na matakwa yako, lakini pia uendane na baadhi ya vitu. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kwake kilikuwa ni adjustment ya kwanza. Lakini sasa swala la kukubali matokeo alikwisha kusema, unajua alipata kusema 2016 alipoulizwa wakati wa mdahalo, na mimi nilikuwa mdahalo wa pili ule alikuwa anafanya na Hillary Clinton, na aliulizwa kwamba je, iwapo itatokea kwamba umeshindwa katika utakubali matokeo? Akasema nitakubali matokeo haya iwapo tu nitakuwa nimeshinda. Sasa alilalamikia haya haya, alizungumza hivi hivi kuhusiana na swala zima la shida katika kura ambazo zinapigwa awali. Akawa na miaka 3.5 kuweza kutatua hilo tatizo, hakufanya chochote mpaka baadaye alipokuja kuona kwamba uchaguzi umekaribia, akaanza kulalamika tena kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo watu wanaanza kuangalia pia kama ni kweli anaangalia maslahi ya nchi ama la, kwa sababu unaangalia katika jimbo la Wisconsin ambako anashindwa hivi sasa, alionekana kwamba anafungua kesi kule. Anafungua kesi kwa sababu anaamini kwamba ameibiwa kura, lakini kura hizo ni tofauti, ni ile ile sawa sawa na ambayo alikuwa amemshinda Hillary Clinton. Alipata majimbo matatu aliyomtangazia ushindi, Wisconsin, Michigan na Pennsylvania. Ni haya majimbo ambayo safari hii inaonekana kwenda kumtangazia ushindi Joe Biden. Sasa kitu kikubwa zaidi ni kwamba Georgia ambako alikuwa akiongoza na sasa hivi akaonekana kwamba anaelekea kupoteza uongozi, amesema kule kuna shida, lakini Arizona ambako Joe Biden alikuwa akiongoza lakini yeye anaonekana kumkaribia, hajasema kwamba kule kuna shida. Katika baadhi ya sehemu Georgia ni jimbo ambalo liko chini ya Republicans, na kuna baadhi ya majimbo kama New Hampshire ambako Joe Biden ameshinda lakini Republican amechukua mpaka kiti cha bunge. Sasa itakuwa ngumu kwake yeye kwenda kusema kwamba kuna kitu ambacho nimefanyiwa, labda kama ataweza kudhihirisha kwamba aliyefanyiwa ni yeye peke yake na si Republicans wengine, kwa sababu amesema kwamba Democrats wamefanya hivyo kwa sababu Republicans wameongeza viti katika baraza la wawakilishi kuliko walivyokuwa navyo kabla. Yeye amepoteza. Sasa lazima awe na namna ya kuweza kuprove kwamba kinachotokea ni hujuma kwa Donald Trump na sio hujuma kwa Republican, na baadhi ya Republican hawaonekani kuwa katika upande wake. Kwa hiyo mwisho wa siku itafika wakati ambao atajaribu kuexhaust, na amekuwa maisha yake amekuwa akijaribu kuexhaust opponents wake, sasa anaelekea kuexhaust chama chake, na kitachoka, kitamchoka, wataacha kumuunga mkono. Januari 20 atalazimika kuondoka katika White House.
Bandio, tunakushukuru sana kwa nafasi yako na kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Chekeche kutoka huko Maryland, Marekani. Asante sana.
Shukrani kwa kunami.
Naam, huyu ni Mubelwa Bandio ambaye amekuwa ni mmoja wa wageni wetu katika kipindi cha leo, lakini pia nimekuwa naye hapa Dr. Richard Mbunda. Nashukuru sana pia kwa nafasi yako na kwa uchambuzi ambao umetufanyia kwa leo hii. Asante sana.
Asante, shukrani sana.
Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana.
Mimi ni Raymond Nyamwihula. Endelea kutufuatilia na mengi zaidi utazidi kuiangalia kuhusiana na uchaguzi wa Marekani na hata kuendelea kutokea hata baada ya rais kutangazwa katika taifa hilo kubwa kiuchumi hapa duniani.